Watanzania mmeshinda na mnashinda. Leo Tanzania mpya inaenda kuzaliwa. Mmeipigania nchi yenu, mmeipambania nchi yenu, mmetoka na mmeenda kuitafuta haki. Tuendelee mpaka haki tu. Kwa sasa hivi I have to be careful na maneno yangu. I have to be very careful na vitu ninavyoongea. Nimeshapewa warning pia na nikakumbushwa Trump 2020 aliondolewa kwenye social media, kila platform walimuondoa, sio kwa sababu alikuwa anawaambia watu kafanyeni vurugu kachome hapa, lakini kwa sababu tweet zake zilikuwa zinachochea watu. Kwa hiyo nimeshapewa warning kwamba nilinde maneno yangu, lakini nataka tu Watanzania mjue dunia nzima inawaangalia, dunia nzima iko proud, hakuna anayeamini. Mlidharaulika, mlidharauliwa nyie, leo mmejiheshimisha. Acheni niendelee kulia mimi, maana sina. Sijui kama kuna mtu anaweza kuona macho yangu mekundu yamevimba. Sijalala usiku mzima, nalia. Nalia sababu nadhani Watanzania hawajatoka. Maana nilikaa macho mpaka ile tulivyosema ile saa 12 watu watatoka. Nimekaa hamna kitu. Alafu nikaanza kusoma comments zenu. Watu wananiandikia, Mange huku sijui hali ngumu, Mange jamani mko wapi? Mbona watu hamtoki? Nikakaa mpaka saa 1 ile ya Tanzania hamjatoka. Ndugu zangu, nikapiga magoti chini, nikaanza kulia. Shemeji yenu akasema hamna simu, hamna simu, it's okay. Akachukua simu, mimi nikaenda kulala. Naamka nalia, nalala sije, yani amechukua simu because I didn't, yani hapa nilipo Watanzania da, mmeikomboa nchi yenu. Yani nimechanganyikiwa, I don't even know what to say. Yani I can't, yani, I think I'm going to nitalia mwaka mzima, yani sijui nitalia mpaka lini yani. And I'm sorry kwa sababu yani siku, yani yalipopita tu yale masaa mawili sijui la kwanza lile, I gave up. Yani nikaa kama nina msiba, kumbe bwana mmetoka.
Ya, ebana, inakuwa vipi Mwana Swahili TV? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazul na siku ya leo tunadadavua vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Tanzania, Afrika Mashariki na vile vile Kenya, Uganda. Niseme tu Afrika Mashariki kwa ujumla. Niko hapa na mwenzangu ambaye anajulikana kama Michael Weremuhusia maarufu kama Bonga Boli. Inakuwaje mzee?
Mambo bahwa bahwa.
Aha.
Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa watu wamegutuka mzee.
Mhm.
Mambo pale Tanzania unaona kuna mtafaruku.
Naam, naam.
Serikali kwa sasa imekamatwa shingo.
Mhm.
Wananchi wanadai kile ambacho ni chao sasa.
Naam.
Na kwa namna hali ilivyo ndio habari ambazo zimezagaa ndani na nje ya Tanzania, kuanzia Dar es Salaam unazunguka Kinondoni, unaenda sehemu za Magomeni, Mapipa, Ubungo, Shekilango, unaona Unaingia sehemu za Mlimani City kule, wananchi wamejitokeza barabarani, kila mmoja akidai kilicho chake, kwa maana haki, kwamba chama cha CCM imegeuka kuwa chama cha maumivu, na kwa maana hiyo nataka sasa wawe huru na kufanya mambo ambayo kwa hakika italeta tija katika taifa lao.
Mhm. Aha. Naam. Mhm. Ubungo. Mhm. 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 Naam, naam. Mhm. Naam. Aha. Mhm. Umesema ni uchafuzi lakini si uchaguzi.
Tukirejelea matamshi ya mwanzilishi wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla ya Tanzania ilikuwa ni Tanganyika, na kisha baada ya muungano ikawa ni Bwana Karume na Mwalimu Kambarage, ikawa sasa ni Tanzania.
Naam. Naam. Aha. Mm.
Yaani Tanganyika kwa ajili ya bara, na wenyewe wakiwa na nia, unaona, Tanzania, Tanganyika, Zanzibar, nia wote Tanganyika na Zanzibar wakiwa na nia ya kufaidi wananchi wa mataifa hayo ama taifa hilo.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Yep. Mhm. Aha.
Lakini ndoto ya Mwalimu Kambarage imechafuliwa sasa na serikali ya awamu ya sita.
Mhm.
Anafanya vitu kimabavu.
Naam.
Wanadhani mitazamo na akili zao zile ni kuishi maisha ya mwaka 1961.
Mhm. Mhm.
Hii ni karne ya 21. Watu ambao wanaishi leo hii, vijana wengi ambao kwa hakika wanaishi katika taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, ni watu ambao wana akili na mitazamo tofauti na walioishi miaka 20 kurudi nyuma.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hiyo lazima kwa vyote vile vyombo vya dola ama serikali iweze kuwaelewa, manake watu hawaishi tena chini ya uoga.
Mhm. Mhm.
Wanaamini kwamba lazima waenende kulingana na jinsi dunia inavyosonga.
Ukiangalia kwa mantiki hiyo unapata kama Mama Samia Suluhu Hassan hakukuwa na yule ambaye anampinga kwenye huu uchaguzi, kwa maana ni kama ameenda peke yake. Na kuna wale ambao wanaongelelea ishu hii kwenye mitandao ya kijamii wanasema kuwa Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anashindana na Samia ama Suluhu. Unaona? Sasa kuna wengine pia walikuwa wanasema kuwa hali hiyo sio nzuri, ikikumbukwa kuwa Tundu Lissu yuko ndani. Wale ambao wanafagilia lugha ya Kiswahili wanasema kuwa anasota gerezani, na nani pia alishikwa makamu mwenyekiti ambaye anajulikana kama John Heche, na hali hiyo ikapelekea vurugu kule sehemu za kwao maeneo ya Tarime.
Samia ni mnafiki.
Naam.
Rais ambaye ni mnafiki na amekosa kutimiza ndoto na malengo ya Watanzania.
Mhm. Naam.
Alipata nchi ambayo kwa hakika ilikuwa tayari inapiga hatua katika fani ya maendeleo, katika hatua zile ambazo hayati Magufuli alikuwa ameiweka.
Mhm.
Ndio Magufuli alitawala kiasi cha haja kwa mkono wa chuma, lakini yeye aliweka bayana kwamba ninafanya hivi na vile kwa faida ya nchi hii.
Naam. Mhm. Naam.
Akakamata mapumbu, ashakumsima tusi ya wahusika wakuu ambao walikuwa ni wafisadi, watu ambao walikuwa wanaipora nchi, unaona.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo dhamira yake kubwa ilikuwa ni kurudisha nidhamu serikalini.
Mhm. Mhm.
Na unaweza kuona akavurugana na baadhi ya viongozi walikuwepo kabla yake, hata familia, baadhi ya watoto kama mwanawe Kikwete, Ridhiwani Kikwete, mmojawapo watu ambao wanasemekana kuwa wamevuruga uchumi wa nchi kutokana na mbinu za ufisadi.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa sasa kuna Abdul mwanawe Samia na kadhalika.
Mhm.
Kwa hiyo Samia kwa mtazamo wangu anakosa hekima, hana sifa za uongozi.
Naam.
Yule alikuwa mwanadiplomasia tu, lakini sifa za uongozi imempiga chenga.
Aha. Mhm.
Ametekwa na baadhi ya wahusika wakuu ambao tunaita mitandao, ambao ajenda yao ni kujinufaisha, badala ajenda iwe ni ya serikali kwa faida ya wananchi.
Naam. Aha. Aha. Aha.
Na ndio sababu kuna mvutano, hata mpasuko mkubwa katika chama tawala cha CCM.